Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.
Uko tayari? Au unataka uende urudi? Basi beba miujiza hii. Sawa? Weke kwenye moyo. Amini Yesu yuko hai. Na amini Yesu anatenda. Aliyetenda hayo ndiye aliyetenda na kina Elisha na kina Elia. Ndiye aliyetenda na kina Petro na kina Paulo. Ndiye aliyetenda na sisi na atatenda zaidi. Maana yuko hai. Yuko labda ambaye amekuja kutembelea tu. Lakini kama umekuja umesoma message ya kwenye grupu, amini. Ukasoma na ukaamini. Your heart. Naona muujiza unakutafuta wewe sasa. Ukombozi unakutafuta wewe. Bwana akuchukulie na akutie mkononi mwake. Mmesikia message imesemaje? So, nana, some message hiyo. Mama Chagulio, soma message. Ukele huo anakuwa kashapu. Nani ambaye ana message anataka asomee? Ilikuwa imeandikwaje?
Emmanuel watu wa Mungu, kama ambavyo mtume wa Mungu ametuma kwenye grupu, inasema: Emmanuel watu wa Mungu aliye hai, naomba ibada ya leo ukubali kuungana na mimi kwa maombi makali sana kwa jina la Bwana Yesu aliye hai. Nikutoe popote ulipo, walipokuweka au kukuficha au kukufunga kibiashara au kimwili katika uzao wako au jina, tarehe za kuzaliwa, nikupeleke au nikuweke anapopataja Bwana kuwa katika maisha yako. Anza kuomba na kujitakasa kabla hata hujaja ibadani.
Simama, simama huku ukimtukuza Mungu. Simama ukimshangilia Mungu. Simama ukimpigia Mungu vigelegele. Amini leo unafunguliwa. Amini leo unakombolewa. Amini leo kilichofichwa, kilichofungwa, leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Chochote, chochote kile kilichofunga afya yangu, afya yangu, afya yangu, chochote kile kilichoficha uchumi wangu, biashara yangu, watoto wangu, kwa hiyo hiyo biashara yangu, karama yangu inaenda kiwango kingine. Chochote kile kilichoshikilia, kilichonifunga, kilichonificha, kwa jina la Yesu na kiamuru, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Bwana Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Kila kitu kibaya, kila kitu kibaya kiharibiwe, kila kitu kibaya kiharibiwe, kila mtenganishe, jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe na giza, jitenganishe na giza, jitenganishe na magonjwa, jitenganishe na uchawi, jitenganishe na mizimu, jitenganishe na kuamuru kwa jina la Yesu. Achilia. Napeleka moto, napeleka moto, peleka moto kuzimu, peleka moto kwenye mashimo marefu, peleka moto makaburini, pesa makaburini, pesa makaburini, pesa makaburini. Moto, naachilia moto kuzimu, ulikofungwa, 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 ulichokula kitoke nje, ulichokula, ulichokula kitoke nje, ulichokulishwa na mizimu, ulicholishwa na wachawi, ulicholishwa na mapepo, ulicholishwa, ulicholishwa kitoke nje. Naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu. Omba, omba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Omba, omba uachiliwe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, najua uko pamoja na mimi, najua uko pamoja na mtume wa Mungu aliye hai.
Najua uko pamoja naye. Neno lake ni neno lako, neno lake. Kama mmenilisha chochote kile, chochote kile, kwenye ndoto, kwenye chakula, kwenye maji, kuanzia sasa, kuanzia sasa, neno la Mungu liko hai, tena ni moto, tena ni nyundo, tena una upanga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kile, chochote kile nilicholishwa, nilicholishwa, shika kwenye tumbo. Amuru kwa jina la Yesu, chochote ulichokula, chochote ulicholishwa, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye maji, iwe kwenye chakula, meza ya adui, na kiamuru ukafunguliwa kwa jina la Yesu, ukafunguliwa kwa jina la Yesu, ukafunguliwa kwa jina la Yesu. Chochote kile kibaya, chochote kibaya ambacho Mungu hakitambui, kila pando lililopandwa kwako, kama neno la Mungu linavyosema Mathayo 15:13, kila pando usilolijua Baba litang'olewa, linang'olewa kwa jina la Yesu. Anza kutoa, anza kutoa, peleka, peleka kwenye kifua, peleka kwenye koo, peleka kwenye koo. Omba chochote kile kitoke nje, chochote, gusa koo lako, chochote ulicholishwa, chochote ulichokula, chochote, chochote kile katika viwango wamekulisha kwenye ndoto, mimi ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa, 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 ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa. Toka nje, be first out, first out, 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 out. Toka nje, toka nje, naamuru kwa jina la Yesu. Chochote kibaya na kiamuru kwa jina la Yesu. Nagusa koo, nagusa tumbo, nagusa koo, nagusa kifua, nagusa damu, nagusa figo, nagusa moyo, nagusa koo, nagusa moyo, nagusa koo, nagusa damu, nagusa, nagusa kwa jina la Yesu, nagusa kwa jina la Yesu, nagusa kwa jina la Yesu, nagusa, nagusa. Weka imani, angalia kwenye skrini matendo makuu ya Mungu yanavyotendeka. Weka imani, usirudi hivyo hivyo kama ulivyokuja. Toka nje, toka nje, toka nje, na kuamuru kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kukaa kwenye mwili huo. Toka nje, huna mamlaka. Uwe ni jini, uwe ni mchawi, umelisha dawa za kichawi, ulilishwa na waganga usichokijua, kumbe unapewa dawa ya kutibu, kumbe sio ya kutibu. Mimi nakiamuru kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka. Kansa ya ini, kansa ya damu, kansa ya moyo, kansa ya mapafu, kansa ya damu, kansa ya mifupa, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje, toka nje, achilia, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. Uwe ni jini, uwe ni jini, uwe ni mchawi, umejifunga kwenye kiuno, kwenye tumbo la uzazi, umefunga, napeleka moto kwenye kizazi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema wewe mauti, wewe ya ajali, wewe ya ajali, wewe ya ajali, na kuamuru kwa jina la Yesu. Roho ya ajali, roho ya ajali, popote ulipojificha, popote ulipojificha, kokote ulikokimbilia, iwe kwenye mapango, iwe kwenye makaburi, iwe njia panda, iwe kwenye barabara kuu, iwe ziwani, iwe angani, na kuamuru, na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje. Shika kwenye koo, tunatoa roho chafu zinazokuandama kwenye familia. Natoa hizo roho za ajali, natoa roho ya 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 ajali kwenye familia, kwenye maisha yako, natoa roho ya ajali kokote kule ajali ilikoandaliwa, naitoa nje, naitoa nje kwa jina la Yesu, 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 na flash out, na flash out, na Yangu mimi, kwa ajili ya familia yangu, kwa jina la Yesu, shimo lililochimbwa juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa langu, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe mauti, wewe mauti, sikia neno la Mungu, na kuita kwa jina la Yesu, toka nje, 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 toka nje. Endelea kuomba mauti kuachie, iachie familia yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba kwa imani. Mauti zinatufuata. Unaona tuna neno la Mungu linatoka, mtu anatapika, na maana kulikuwa na mauti. Omba, kataa mauti, kataa mauti kwa jina la Yesu, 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 kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, omba mauti itoke, kataa mauti, kataa mauti. Naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa uliyepambana na karibu, wewe mauti, wewe mauti, sikia neno la Mungu, sikia neno la Mungu, toka, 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 toka. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Toka, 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 toka. Shika kwenye koo, mauti inatoka, mauti inatoka hivyo, mauti inatoka, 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 mauti inaamuriwa kwa jina la Yesu, mauti inaamuriwa kwa jina la Yesu itoke, mauti inaamuriwa kwa jina la Yesu itoke, mauti inaamuriwa kwa jina la Yesu itoke.
Ili isiwaue, niambie. Mlipeleka wapi nyama? Baharini. Kwa mruhusu kuja mkasema lakini
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kukutangazia mkazi wa kanda ya Ziwa kuwa matangazo ya kanisa la Mtume Paulo Tanzania sasa yanapatikana kupitia Balimela TV. Kwa mjini Sengerema, huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy, ambapo huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Baada ya rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimewiwa nikamchukua mgonjwa kule Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Dr. Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Tembea hivyo mbele za Bwana anakimbia.
kwa nini unamnywesha pombe? Unamharibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamharibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire the name. Fire! Fire! Fire the name. Fire the name. Fire! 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 Fire the name. Naosha utumbo. Naosha utumbo.
Danieli alikuwa ndani ya Danieli na simba mkane yamekamatana.
Wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyesha kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa the name.
Yake. Nyooka, mauti toka. Mauti toka.
Heri ung'ang'anie msalaba, msalaba.
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,